Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyil mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia nami kuweza kuhudhuria katika jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa sana. Ukilitazama nadharia yake na vile lilivyo, utaliona ukiwa na macho mazuri kwamba hili ni jambo kubwa, na wala usitumie yale macho ya nazi, kwa sababu hata nazi ina macho lakini hayaoni. Lakini ukitazama macho ya makubwa kabisa ya kuona, utaona utukufu wa jambo hili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie vijana hususan Huraira Classic katika kuyasimamia mambo haya ya kheri, na Mwenyezi Mungu atawalipa insha Allah.
Allahumma amin.
Tupo katika Voice of Halal Festival, ndio tukio kubwa, tukio ambalo linahusiana na sauti, sauti ambayo inamuhamasisha mtu kumjua Mungu, lakini pia kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta hii ni nukta kubwa sana, na wale watundu wenye kujua masala mazima ya aswat, sauti inaweza kumsababisha mtu akatamka jambo zuri, lakini sauti inaweza kumsababisha mtu akatamka jambo baya. Wako watoto leo hii ukimuona kwa nadharia, sauti ile ile analotamka ni baya, lakini sauti hiyo hiyo ikimtaja Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna kuwa na kheri na kuwa na baraka nyingi sana. Ndugu zangu, mimi niwahusie sana, lakini pia niwakaribishe sana. Hivi ndiyo vikazi vya kheri. Ukisikia Baitul Halal, nyumba ya halali, uhalali wake ni mzuri sana, tena wa kiasi kikubwa. Namna gani unautuliza moyo wako, namna gani unaituliza akili. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuna wakati alikuwa akihitaji kutuliza akili, na ndio kulikuwa na watu wakiitwa washairi. Kuna mtu anasema mashairi kwa kiasi kikubwa. Hebu nikupe nukta katika ile nukta ambaye nikimkusudia yule Kaabi ambaye alileta maneno mabaya sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikafikia Kaabi siku anakuja kwa Mtume kuja kuomba msamaha, lakini msamaha wake mkubwa alikuja akaporomosha mashairi makubwa sana. Lakini hapo hapo pembezoni mwake kuna masahaba ambao walitaka kumkaba, lakini Mtume akamwambia mwacheni. Kaabi akasema mashairi yake kwa kiasi kikubwa sana, alimsifu Mtume sifa ambazo laiti kama ingelikuwa wewe katika kule kusifiwa ingekuwa hatari sana. Mola anatukumbusha fastabiqul khairati, tuyakimbilie mambo ya kheri, na haya ndiyo mambo ya kheri. Unakimbilia katika jambo gani? Leo hii ukamsikiliza yule ambaye anaimba maneno hayana tatija, wakati ukija huku unasikiliza maneno ya Mungu, lakini pia unasikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nisiwasaulishe ndugu zangu, tupo kwenye dunia na dunia ndiyo hii. Tusiishi karne zile, tunatakiwa tuishi katika karne ya leo. Yale masala ya kurudi nyuma hatupo. Hii ndiyo dunia ya leo. Uislamu una njia nyingi katika kupita, na miongoni katika mapito ya kufikisha ujumbe ndio hii. Tunapita katika njia hii ya Voice of Halali Festival. Unakosaje kushiriki katika jambo kama hili? Ikiwa mimi kama kijana niko pamoja na kina Huraira Classic katika kulisimamia, lakini pia katika kulipambania jambo hili. Hudhuria katika jambo hili, mkono kwa mkono, twende pamoja mpaka peponi. Ipo siku mimi na wewe tutakuja kuhudhurishwa katika kile ambacho tulichokuwa tunakitenda. Tupambane katika kusimamia mambo ya kheri, na haya ndiyo mambo ya kheri, na ndani yake yana malipo na yana thawabu nyingi sana. Tuwaunge mkono kwa sababu ni vijana ambao wamekubali kufanya jambo hili kilillahi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili wale panyarodi wapungue, ni lazima watu waje huku. Wakija huku tukiwapata ndio mambo yatakuwa mazuri, lakini ili tukataze visingeli na tukataze mabalaa mengine, lazima tuwaambie waje huku. Wakija huku tutasema nao, lakini pia tutawakumbusha na ujumbe wa Mungu utafika. Mimi niwakaribishe sana katika Voice of Halal Festival 2022 pale City Mall.
Lakini pia usisahau kwamba kutakuwa na City Garden pale, kwa maana usisahau yote yale katika mambo ya kheri tunahitajika sisi tushiriki, na ushiriki ni kutoa kile ambacho kilichokuwa katika mfuko wako, kununua tiketi, isije ikawa ukataka tu upitie mlango wa kuruka. Hapana, ili jambo linaandaliwa kama jambo linaandaliwa ili tuweze kuwapa sapoti vijana hawa, ni lazima na sisi tununue tiketi. Tukinunua tiketi ndio itakuwa halali na ndio itakuwa kheri, kwani utawapa sapoti ya kuweza kusimamia katika zile gharama. Usisahau kuja na watoto wako, usisahau kuja na familia yako, lakini usisahau kuja na mamia sheghele kwa maana ya mke, lakini usisahau pia uje na mumeo. Ni katika mambo ya kheri, mambo ambayo ukija utapata burudani, utatuliza nafsi yako. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake alijalie jambo hili liwe ni jambo la kheri, lakini pia liwe ni jambo lenye baraka kwa kiasi kikubwa, lakini pia liwe ni jambo lenye manufaa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia lijalie kila yale ambayo yaliyokuwa mazuri katika nchi yetu ya Tanzania ili kuweza kupata salama na amani. Wama alaina illa albalaghu almubin wala afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ni mzoefu pia wa kuzungumza, kwa hiyo anaweza akazungumza hapa akawahamasisha watu mpaka kesho na watu ili wapate kuja. Nikuombe ndugu yangu, sahibi yangu Alhabib Dogo Pepe, ili neno lako katika hili lipate kuwahamasisha watu waweze kuja, watu waweze kujaa, watu waweze kununua hizi gift pass kwa ajili ya kuja kushuhudia burudani safi za kasida tarehe 1 mwezi Januari pale Serena Hotel. Nikukaribisha sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nadhani shekhe wangu ameongea, nitaka niongee aya moja, lakini shekhe hapa ameongea mambo mengi. Cha msingi watu wanaweza wakasema bwana chawa huyo akishaingia chawa. Kuna msemo unaitwa chawa. Yes, mimi ni chawa, lakini chawa wa Mtume. Mimi ni chawa lakini chawa wa Mtume. You never know, unaweza kukuta siku nimekaa na Mtume na tinga pale. Taratibu. Ya habibi. La. Mimi nasema jamani, hili ni jambo la kheri na hakuna vitu vizuri kama hivi vya kuja na mtoto, mke. Unajua unaenda sehemu unakuta nyimbo inaitwa, ukisikia tu Mama Amina, wewe unajua kinachofuata nini. Na kama upo na mtoto unajiuliza hapa nimalizie ama niache. Inakuwa shida Sheikh. Sasa hivi unaenda klabu, si unaenda wapi, mapiano tu mapiano. Yaani sasa hivi unakuta watu wanatikisa vichwa tu hivi hivi. Unakuta mtu anaongea peke yake kavurugwa, ubongo unatikisika Sheikh. Yaani kwenye daladala watu wako hivi. Yaani muda watu wanacheza piano, ukitoka kidimbwi si unaenda samaki samaki, kutoka samaki samaki si unaenda wapi? Kulala ulali. Yaani hata kuku unampa shida aweke saa ngapi? Yaani unazura klabu tu klabu unarudi saa 12, kuku matokeo yake anawika saa 7 mchana. Maana yake nini? Hivi ni vitu vya kheri jamani, tuje tupambane kwa ajili ya jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilisema nitaka niongee aya nyingi hapa, sema shekhe kanitangulia na muda mchache, lakini next time shekhe nitatoa aya. Mimi nadhani sitaongea mengi sana nikawachosha jamani, tuje kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitaka kumalizia Kiarabu kwa sababu tupo ni wa Tanzania, niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, lakini naelewa Kiarabu vile. Asanteni.
Tuko na ndugu zetu, wadau wetu, supporters wetu wa hali na mali, lakini pia leo hapa kama wahamasishaji wakuu niko naye Alhabib ndugu yetu Maalim Juma Mayugwa, mkurugenzi wa Islah Foundation, lakini pia ninaye Hajat Zubeida Abdallah Makame. Watu wa Zanzibar, kama hakuna Makame sio Mzanzibari. Kwa hiyo tuko naye hapa, yeye ni mkurugenzi wa Amani Foundation for Orphanages, ambacho ni kituo kinacholea watoto yatima, na kituo hapa Dar es Salaam na kituo Zanzibar, na anataka kufungua kituo Dubai inshallah. Kwa hiyo watatoa neno lao fupi la hamasa ili jambo letu hili lipate kuwa na nguvu na walau vinywa vyao viweze kulisemea jambo hili, mambo yapate kwenda. Dakika moja, Alhabib Juma Mayugwa, falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika press ya Voice of Halal. Amana tupo na mkurugenzi wa Huraira Classic na ndiye mmiliki wa Baitul Halal. Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa tunakuombeni nyinyi waandishi sasa mkajitahidi hili jambo liende kama tulivyotarajia. Tunakuombeni sana katika hilo, kwa sababu lengo letu hasa sisi ni kuwafikia Waislamu na wasiokuwa Waislamu popote pale walipo duniani. Na ulimwengu hivi sasa umekamatwa na teknolojia, hasa mitandao ya jamii ama mitandao ya kijamii. Kwa tunakuombeni waandishi, tunakuombeni wote mliokuwepo hapa, ili jambo tukalipush liende hadi pale ambapo tumepatarajia, na Mwenyezi Mungu atawalipa kheri nyingi inshallah. Lakini mwisho kabisa, sisi sote tuliokuwepo hapa tuwe wa kwanza kununua tiketi. Ikiwezekana tusiwe wale ambao tunakuja kwa mlango wa nyuma. Sisi tulioalikwa na sisi tuliohudhuria tuwe wa kwanza kununua tiketi sisi na familia zetu, ili tuwe wa kwanza kumsupport Huraira, lakini pia kusupport Voice of Halal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Shukran sana ukhti Hajat Zubeida, nikuombe sasa walau neno lako kwa ajili, utasimama kama kwa ajili ya wanawake ili kuweza kuja kwenye hafla hii ya Voice of Halal, wanawake, wakina mama wa mji, watoto, wasichana waweze kuja kwenye tukio hili.
Asante CEO wa Huraira Classic au Baitul Halal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kikubwa tupo hapa katika kusapoti vitu vya kheri. Vitu vya kheri ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo ni vya Mwenyezi Mungu mtukufu. Huraira Classic ana deal na vitu vya kheri. Kaswida zina miongozo mema na mizuri. Kwa hiyo tupo kumsupport, tupo naye bega kwa bega na hatumwachi mkono, daima tuko naye. Mimi naweza kusema pia ni mama mlezi wa Baitul Halal. Yupo baba mlezi ambaye ni Sheikh Hadi Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa upande wa mama ni mimi, ni mlezi wao hawa. Kwa hiyo nawasapoti popote walipo nipo. Kikubwa watu wote, wakina mama wote wasapoti jambo hili na wafike katika shughuli hii ya Voice of Halal, wachukue kuponi zao kwa 100,000. 100,000 ni shughuli karibia siku ngapi? Siku ngapi?
Siku tatu.
Siku tatu. Unaingia na kuponi yako tu. Wewe unaingia na kuponi, unatoka, unaingia na kuponi, unatoka. Kwa hiyo kikubwa tujitokeze kwa wingi katika hafla hii na kununua ticket ama hiyo kuponi, tuingie katika shughuli yetu hii adhimu na nzuri. Asante sana, karibuni wote.
Niwaombe sasa tuje hapa kwa ajili ya hiki kionjo. Asnina Joka Toto kwa ajili ya hiki kionjo tuweze kuifungua sasa rasmi festival yetu. Lakini pia niwaombe pia ndugu wanahabari, tunao wenzetu ambao wanafanya matamasha mwezi huo huo wa 12. Yuko Rahma Tashtiti anafanya tarehe 3 ya mwezi wa 12 anafanya Lamada. Tukiombwa basi tuhudhurie, na pia habari hii pia tuwape. Lakini pia yuko Alhabib Mape ambaye anafanya tarehe 18 hapo hapo Lamada, anazindua albamu yake. Niwaombe pia tukiombwa tuje ili tuweze kusupport, na huko mitandaoni kwenye habari kuwepo na neno kasida, kuwepo na waimbaji wa kasida, kusiwepo tu habari za machawa machawa. Sisi huku kwetu machawa hakuna, lakini habari hizo pia ziweze kuwepo. Tarehe 3 Lamada Rahma Tashtiti, tarehe 18 Mape Lamada pia inshallah.
Hii ni Mtoro TV.